Assalamu alaikum mtazamaji wa SDK Media, karibu. Hii ni SDK Media na tuko kwenye tiba za asili. Jina langu ni Zainabu Mbaya. Leo nimepata nafasi ya kumtembelea daktari wa tiba za asili ama tiba asilia ambaye anapatikana maeneo ya Tabata Chang'ombe. Huyu ni daktari ambaye anapatikana katika hospitali yake ama sehemu yake ambayo anafanyia tiba hizi za asili, ambaye maarufu kabisa kwa jina la Ntimbange Herbal Clinic. Kuna mengi ambayo tunatamani kuyafahamu ama natamani kuyafahamu mtazamaji wa SDK Media yanayomhusu daktari huyu, na kwa bahati nzuri tutakuwa na nafasi mbalimbali ambayo utakuja kuyajua maradhi ya madawa zinazotumika na maradhi mbalimbali ambayo bila shaka ni imekuwa tatizo kubwa la wanajamii ama wananchi wengi. Usiende mbali, endelea kuwa nami. Na mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi nimerejea nikiwa na daktari kama ambavyo nimekujuza awali. Nimemtembelea daktari wa tiba asilia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwema kabisa daktari.
Nashukuru, alhamdulillah.
Karibu sana, hii ni SDK Media. Leo tumepata wasaa wa kutembelea ofisini kwako. Habari za kazi, majukumu yanaendaje?
Nashukuru alhamdulillah, majukumu kama yalivyo tunapambana nayo. Tunashukuru alhamdulillah, hali ndio kama hivyo unavyoona. Kwa kweli dunia imepatwa na mvurugiko wa maradhi na hakuna cha kutatua ila ni matibabu.
Mtihani
Kwa kweli tunasema kwa sehemu moja au nyingine watu walikuwa wanadharau tiba za asili, lakini tiba za asili ndio tiba sahihi, tofauti na tiba zao za kemikali.
kweli.
Sisi tumekaa kwa niaba ya kuwaponya watu. Kabla palikuwa hospitali hamna, lakini wazee walikuwa wanaponywa kwa tiba za asili.
Na tiba asili
Sasa sisi tumerithi matibabu haya kutoka kwa wazee wetu na tunayafanyia kazi alhamdulillah, vitu ambavyo vilikuwa kabla ya sasa.
ndio vitu ambavyo vilikuwepo tangu kale.
Leo vitu vya kisasa vimekuja kukubadilisha hata mazingira ya vijana. Leo vijana wengi wamepata athari, matatizo, shida, kuto kupona kwa haraka kutokana na nini? Hawatofuatilia yale matibabu ya tiba za asili. Lakini waliokuwa wengi sasa wanarudi nyuma, nao kidogo unapata nafuu na kidogo unaona nafuu iliyo kwako tofauti na ile ya awali.
Sawa, kwa faida ya msikilizaji, jina lako kikamilifu?
Jina langu naitwa Dr. Hassani Bakari Mangopo.
Dr. Hassan Bakari Mangopo.
Napatikanika hapa Mangopo, napatikanika hapa Tabata Chang'ombe, mwisho wa Chang'ombe mwisho hapa Tabata hii, mwisho wa kituo cha basi.
Chang'ombe mwisho.
Ukija hapa kuna nataka hospitali au tiba au zahanati ya tiba asili, umeniona. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana. Hii tukianzia hapo basi dokta, baada ya kutukaribisha, kwa nini ni Ntimbange? Ntimbange ni nini hasa?
Hili Ntimbange ni jina ambalo limetoka sehemu ya kusini, sehemu ya Liwale.
Okay.
Kule maana yao kama ni simba ambaye anayekamata nyama na kuua.
Ndo Ntimbange.
Ndio maana Ntimbange. Ntimbange sio emu, Ntimbange.
Ntimbange.
Yule simba ambaye anaenda kimya kimya mwenye kuua. Ndio kazi yangu mimi kwenda kimya kimya kumaliza magonjwa. Sasa nilipofika kule akasema wewe ni Mtimbange. Na maana kazi yangu mimi kuyasaga magonjwa.
Nani alikupa jina hili?
Kuna binti mmoja nadhani amefariki mwaka jana, anaitwa Bibi Njumbuge, mama wa rafiki yangu anaitwa Zuberi Kuchauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ndio kanipa jina hili.
Ilikuwaje?
Nilikwenda kule kwa niaba ya kutembea, nikakutana na wagonjwa, baadhi ya wagonjwa. Bahati mzuri wameanza matibabu muda mrefu. Kufika nikaona ngoja mimi natoa kama msaada, kwa jaribia, Mungu ajalia, wakawa wamepona. Akasema wewe ni simba mwenda kimya. Sasa kwa kilugha ya Kingindo unaita Ntimbange.
Ndio ukachukua hilo jina.
Sasa jina mimi nilikuwa nimelibeba jumla mpaka kuja nalo huku, kuna hili litanisaidia sana kuliko kutoa majina ambayo yale mengine ambayo nisiopata maana yake.
Ndio.
Hilo ndilo usahihi wa jina hilo.
Sawa. Na una muda gani tangu umeingia kwenye hizi tiba dokta?
Mpaka leo takriban na miaka 23.
Ni muda mrefu. Safari ilikuwaje? Ilikuwa yani ilianzaje mpaka ukaingia huko?
Safari ilianza kidogo kidogo, sababu kwanza nilikotoka huko bahati